Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali? Karibuni kwa Tabibu Ramadhani ambaye tabibu anatibia kwa kutumia maji na kisomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni sana wapendwa watazamaji na channel ya Tabibu Ramadhani. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, na karibuni sana wa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kuna namba yake anaituma hapo, hata kama mtu uko mbali, nchi za nje, wapi, mkoani, anaweza kutibia kwa kutumia maji tu, kwa kutumia njia za simu, anakuelekeza kunyosha mkono wako katika maji. Anapofanya vile utaona mkono unatetemeka. Kwa hiyo unakuwa usiogope, kwa sababu ndivyo anavyofanya dua zake. Alafu kutoka hapo maji utayaoga, ama atakuelekeza namna ya kufanya kuoga ama kunywa. Kwa hiyo msikose. Ya, kama mnavyoona yeah, hapa yuko katika ofisi yake. Hapa ipo katika ofisi yake kama mnavyoona. Karibuni sana, wala msikose, msikose sana. Hapa ndipo kwa Tabibu Ramadhani. Karibuni sana. Ana vitu kama hivi, lakini wala msiogope. Hivi ni vitu vyote ambavyo vina dua ndani yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Ya, kama hivi ya wote hivi ni vitu ambavyo vina dua. Kwa kumhitaji basi kuna namba yake ambayo iko hapo, anaweza kukufanyia kisomo. Hata wewe ukiwa na fimbo kama hizi na vibakora kama hivi, ni vitu ambavyo yeye anaweza kukufanyia kisomo ili ikakaa ndani kwako kama sehemu ya kinga chumbani kwako ama nyumbani kwako tu. Kama una mji wako basi unaweza kuweka tu muda wa sehemu yoyote. Kama una sehemu umepanga ni chumbani, basi unaweza kukufanyia kisomo ukaweka hii tu ndani kwako kama ni kinga. Hakuna mchawi yoyote anaweza kupita. Hii ina kisomo ndani yake, inatema shoti za radi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu. Kwa hiyo anatumia kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu ama karama, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anafanyia kisomo, ama pete kama mnavyoziona, ama saa anafanyia kisomo. Saa inakuwa kama ni sehemu ya kinga, na vile vile pete inakuwa ni sehemu ya mvuto ya kama mnavyoona. Na kingine, kama wewe ni mtumiaji sahi tasbih, basi anaweza kufanyia kisomo tasbih kama hivi unazoziona hapa, anaweza kuzifanyia kisomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na hata simu yako iwe ni ndogo iwe ni atachi, muone Tabibu Ramadhani anaifanyia kisomo simu ile iko mkononi mwako na hata iko mfukoni, lakini ni kinga ile. Ukiona kuna wakati ina vibrate unaweza kutoka juu inaita, lakini haiiti, bali inakuwa inakuimarisha, ni inakujulisha kitu, na dakika baada ya muda unakuta kile kitu unaona. Kwa hiyo utambue kuwa ni vitu ambavyo vinawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yoyote mwenye kubisha asibishe akiwa pembeni, abishe akiwa mbele yangu, ama abishe akiwa ameshajaribu akaona sivyo. Sawa. Mtu anasema sijui ni uongo, basi namwelekeza aje ofisini mwangu, afuate namba yangu hiyo hapo, anipigie, aje ofisini kwangu, aniambie ni uongo, nimuonyeshe live. Sawa. Hivi vitu vipo na Mwenyezi Mungu ndiye anayewezesha. Kama wewe umeumbwa na ukawekwa duniani, kama ulitokea utotoni na ukakua, itashindwaje kuwa hivyo vitu vipo? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu wapendwa, watazamaji wa chaneli yangu Tabibu Ramadhani, nawakaribisha sana, karibuni sana, karibuni sana tena sana. Wenye kusumbuliwa na mashetani lana tulai, hapa ndo mtaalamu wa ruhani nipo, basi karibuni sana inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakiane heri.